Karibu katika wasilisho letu la leo, tunawasilisha binadamu na magonjwa. Sociology imeendelea na kiasi cha kwamba tunalo tawi mahususi linaloshughulika na binadamu na magonjwa, tunaita medical sociology. Medical sociology inatafuta mahusiano kati ya jamii na mfumo wake wa afya. Ni namna gani, kwa nini watu wanaugua, ni nini chanzo cha magonjwa, wanatibiwaje, ni namna gani mila na desturi zinaongoza namna ya kukabiliana na magonjwa. Kwa kutumia medical sociology tunaona kwamba binadamu na magonjwa ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha, vipo toka kuwepo kwao, na pengine vitu vingi vinavyosababisha magonjwa kwa binadamu vimekuwepo hata kabla ya binadamu yoyote hajakuwepo, kwa sababu kwa maandiko yaliyopo binadamu ndo kiumbe cha mwisho kabisa kuumbwa. Kwa binadamu aliikuta virus, aliikuta bakteria, alimkuta ng'ombe, alimkuta mbu, alimkuta na yule mdudu anayesababisha watu kuugua malaria, ambaye anatoka katika sehemu moja kwenda nyingine kwa kubebwa na mbu. Kwa hiyo magonjwa ni sehemu ya binadamu. Binadamu anapata magonjwa kutokana na mambo manne. Binadamu anaugua kwa sababu moja ya kwanza ya uumbaji wake. Kuna magonjwa hata ufanyeje utaugua, kwa sababu vinasaba vyako vimeyabeba hayo magonjwa. Kansa, si moyo, vipo ndani yetu. Kwa hiyo hata ufanyeje, katika wakati sahihi utaugua ugonjwa huo na huna namna ya kuukwepa. Ndio maana tunaona familia nzima wanakufa kwa ugonjwa wa moyo, kisukari. Baba alikufa kwa kisukari, mama alikufa kwa kisukari, watoto wanakufa kwa kisukari, na hivyo vitu vinatokea. Sababu nyingine ya magonjwa inatokana na mazingira. Kama uko ziwani, mazingira yako ni mazingira ya maji maji, mbu watakuwa wa kutosha na kichocho kitakuwa cha kutosha, kwa sababu huwezi kupata kichocho kwenye vumbi. Kwa hiyo kuna wakati fulani mtu mmoja huko anasema kama wewe unatoka Ukerewe na hujawahi kuugua kichocho, wewe ndio mgonjwa, kwa sababu na mili ya watu, yaani Mkerewe au mtu wa Rufiji au mtu wa wapi kule ziwani kwenye kisiwa kule, anaweza kuwa anatembea na kichocho na wewe wala asigundue wala kama ni tatizo. Mazingira ya baridi ambako zamani mbu alikuwa hawezi kukaa, ulikuwa huwezi kukuta malaria. Kwa hiyo malaria ukaonekana kuna magonjwa ya tropics na kuna magonjwa ya maeneo ambayo sio ya tropics. Kwa hiyo magonjwa mengine tunayaugua kutokana na mazingira tuliyopo. Aina ya sababu ya tatu ya magonjwa ni kazi tunazofanya. Ndio maana watu wanaofanya kazi kwenye migodi wengi, kwa sababu ya lile vumbi wakati ule na sasa, wanaishia kuugua magonjwa ya kifua, magonjwa ya njia ya kupumua. Na watu wanaofanya kwenye viwanda vya sumu na kemikali wataishia kuugua magonjwa ya namna kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Sababu ya mwisho ya magonjwa ni magonjwa ya tabia. Kama una tabia ya kutojali, ya kutochukua tahadhari, kwa mfano wengi wanaweza, kwa mfano magonjwa ya zinaa, ndio magonjwa ya ajali, umepata ajali suki, kama unaendesha gari kwa kasi utapata ulevi uliopitiliza kote kote tu, ulevi wote kwenye nini utapata vitu vya namna hiyo. Kuna sababu hizo ambazo zinaweza kusababisha magonjwa. Kama tulivyosema mwanzo ni kwamba tunashughulika na magonjwa mengi na jamii imeweza kutumia mila na desturi zake kukabiliana na magonjwa. Na huo mfumo wa mila na desturi actually ni utaratibu sasa ambao unaotumika ni namna gani hao magonjwa yanaweza kushughulika nayo. Ni mila na desturi ambazo mila na desturi zinatengeneza kanuni, sheria na utaratibu na maelekezo, sawa? Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwepo toka mwanzo kwamba binadamu alipokuwa anapata magonjwa ya ama ya mlipuko au yasiyokuwa ya mlipuko, sawa? Magonjwa ya kuambukiza au magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, na utayaona yote katika yale makundi matatu. Ulevi hauwezi kuambukiza sawa, sababu ni tabia. Ingawa tabia nayo unaweza kuiambukiza, lakini ukinywa pombe zako mwenyewe kama hujamwambukiza mwenzako ulevi, kwa hiyo matatizo yale yatakupata Yatakupata wewe mwenyewe. Sasa lakini tunaweza kuyagawa magonjwa katika magonjwa yanayoambukiza na magonjwa ambayo hayawezi kuambukizwa pia yapo. Sawa? Kuna magonjwa ya milipuko na magonjwa yasiyokuwa ya milipuko. Kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa binadamu kwenda kwa mnyama na kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa mnyama kuja kwa binadamu, ambao ndio yanasumbua sana sasa hivi. Kwa mfano tuna ugonjwa wa brusela sasa hivi, sio wanausema, sio unakunywa maziwa, sio nini nini, unavyokwenda utaona. Na kuna hizi Ebola na nini, inatokana na jinsi sisi tulivyoingiliana na ukaribu wetu na wanyama. Sasa ziko namna ambazo tumezizoea za yani sheria, kanuni na miongozo, sawa, zilizopo zinaelekeza namna ya kushughulika na magonjwa. Lakini kwenye sosiolojia sisi tunaona kabisa kwamba mambo matatu makubwa. Kwanza, kukinga, kuepusha, kwamba KK tatu. Kwanza KK, K ya kwanza ni kuepusha, kwamba binadamu tuchukue hatua kuepusha kupata magonjwa, sawa. Na tunapata magonjwa kwa kufanya mili, tunaepusha kwa kufanya miili yetu iwe imara ili iweze kupambana na magonjwa, sawa. Na hii hatua inaanza mwanzo kabisa, lazima iwe sehemu ya utamaduni wa maisha ya kila binadamu wa kila jamii. Tunasema kwa mfano, ni namna gani binadamu anaweza kuwa imara, uimara kwa namna ambavyo anaweza kujiepusha na magonjwa. Na hii inaanza kwa mtoto. Ndio maana akina mama wajawazito wanachanjwa kwa maelekezo ya sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Lakini hata kabla ya serikali zetu hizi tulizonazo leo kuja, hayo mambo yalikuwepo toka zamani. Lakini jambo la msingi ambalo linatiliwa uzito sana sasa hivi ni kwamba lazima kufanya maandalizi. Kama tunapata kinga ya kutosha na kuepusha binadamu kwenda kuugua, ni bora kufanya maandalizi. Na maandalizi yenyewe yanatakiwa kufanywa kabla ya kupanga kuzaa mtoto. Yaani kwa watu wawili wakiamua tunataka kupanga kuzaa mtoto, basi lazima wafanye maandalizi ili mtoto atakapokuja kuzaliwa awe tayari na nguvu za kutosha kukabiliana na magonjwa. Na hiyo inafanyika kwa wataalamu wa elimu na sayansi ya watu, ya idadi ya watu. Wanasema warau wazazi wanaopanga kuzaa mtoto wafanye maandalizi si chini ya miezi 6. Si chini ya miezi 3, lakini mpaka miezi 6. Wahakikishe wamekula chakula bora, chakula cha kutosha, wamepata mlo kamili, hawana magonjwa yoyote ya kuathiri wao, na athari hizo zikaenda kwa mtoto, ndipo afikirie kutunga hiyo mimba. Kwa hiyo utaona sasa ni ngumu kujua kama unapitia hatua hizo, na ni ngumu kuzipanga na kuzitekeleza, lakini ni muhimu kwa sababu unakileta kiumbe ili kiweze kupambana na mazingira haya magumu. Ndio maana kikizaliwa kinalia, sawa? Kwa sababu unamleta katika dunia ambayo ina siku ya kwanza tu akiingia anapambana na mbu. Wewe unaweza kwenda hospitali pale unamwona mtoto wa siku moja ana malaria, halafu anatafutwa kutibiwa, hakuna mshipa, halafu anaweka kanani, unaona kabisa umemtesa huyu mtoto, hafanani na Mungu hata kidogo. Sasa na anaweza asikabiliane na hayo magonjwa. Kwa hiyo anashindwa kujiepusha na hayo magonjwa. Tunaweza pia kujiepusha kwa chakula tunachokula. Tule mlo kamili. Na tunaposema mlo kamili hatujasema tule mlo ambao ni ghali. Kwa Watanzania mimi saizi kunaona kuna vitu vinatokea, unaona vinafurahisha kwamba watoto wetu wengi sasa wanapenda kula maharage na dona, jambo ambalo sisi zamani tulikuwa hatufanyi labda. Na Familia nyingi sana sasa mlo wetu ni dona na dagaa, ambacho kwa kweli zinakupa mlo kamili. Kwa hiyo tunafanya hivyo kujiepusha na vitu vingine. Lakini kwa wataalamu utaona kwamba tunatumia chakula chetu sasa ni dawa na dawa ni chakula katika mfumo ule wa maisha tunaoishi. Lakini jambo la pili la kujiepusha na magonjwa, la kupambana na magonjwa ni swala la kukinga. Kinga. Sasa tunapata wapi kinga? Ambayo zamani zile kabla wazungu na sayansi hazijaja, unakwenda tu unapigwa chanjo yako, kwa hiyo huwezi kukutwa na pepo yoyote mbaya, sawa? Ukitoka unakotoka ambako wanaamini umekutana na pepo mbaya, unafukizwa. Ukitaka kwenda unakokwenda nako anakufukiza ili yale mambo mabaya yasikupate. Wakati ule kwa mfano akina mama wajawazito walikuwa hawaruhusiwi kutembea ovyo ovyo kwa sababu ni hatari kwao, hawezi kujua anakutana na upepo wa namna gani huko njiani. Kwa na zamani walikuwa wanajua kumbe kuna namna ya upepo, pepo, sio, kuna aina ya upepo unaweza kuwa chanzo kimoja hapo cha kueneza magonjwa, na njia waliokuwa wanaweza kutumia ni kuzuia mizunguko ambayo si ya kawaida na ni hatarishi kwa watu ambao wako kwenye mazingira hatarishi. Kwa mfano wakina mama wajawazito, kina mama wanaonyonyesha walikuwa wanakatazwa kufanya, wazee nao walikuwa wanakatazwa kufanya vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo walikuwa ni hatua za kinga zinachukuliwa dhidi ya watu hao, lakini pia hizo zilikuwa zinawakinga pamoja kuwakinga magonjwa. Lakini leo tunaona kwa kukua kwa sayansi na teknolojia watu wanachanjwa. Ndio maana wanawake wanaweza kuishi kwa muda mrefu kwa sababu wanakwenda wakati wote wa ujauzito, ile miezi 9 yote wanapigwa chanjo kuwakinga wao na kuwapiga kuwakinga watoto wanaozaliwa, ambao sisi wanaume bahati mbaya sana hatupati hiyo nafasi ya kuchanja chanjo hizo na tukajikinga na magonjwa mengine labda yaje yatokee. Leo sikuwa na daktari mmoja anasema alama ya Mtanzania wengi ni kutaka kumjua Mtanzania, angalia chanjo ya ndui. Ambaye hana, unajua huyo ama akukulia Tanzania au alikuwepo kupigwa hiyo chanjo ya ndui. Kwa hiyo alama ya ndui ni kama alama ya Watanzania, na hiyo ni jitihada za serikali yetu ilizofanya kutukinga na magonjwa hayo. Lakini kama kuepusha kukishindwa na kukinga na kukishindwa kale kadudu kakapitiliza mpaka kakakupata, sasa tunakwenda kwenye matibabu kwamba saa hizi sasa tumesema kuepusha usiugue kabisa, lakini kama hilo la kuepusha haliwezekani, unachanjwa, una kinga na kinga na chanjo na kwenda kufanya tabia fulani na mienendo fulani ambayo itakuepusha na hayo mambo. Lakini hayo yote yakishindikana na ugonjwa ukafikia ukaugua, sasa inabidi uende kwenye matibabu. Na ndio maana kama ukisikia jambo lolote sio sawa, basi ni mara moja uende kwenye matibabu ili vipimo vichukuliwe uweze kuthibitisha unaumwa nini, upate matibabu sahihi. Sasa hivi tunaenda maabara tunapimwa, sasa tunapewa matibabu sawa yaliyopo, unapewa dawa nyingi kama kikombe unakunywa, unapewa kimfuko wa dawa, ukifika inakuwa kama chakula, yani unakunywa zile dawa mpaka hamu ya kula inaisha. Lakini yote hiyo ni kutafuta matibabu. Sasa kwenye anthropolojia ambayo ni sehemu ya sosiolojia, kwa sababu inaenda jinsi watu wanavyokwenda, ingawa wakati mwingine inajitegemea, lakini wasosiolojia wanaazima vitu vingine vinakuja huku ili kuwasaidia kuijua dunia vizuri zaidi. Kuna tiba, halafu kuna watu wanaita tiba mbadala. Ni kweli kuna tiba, lakini kuna tiba mbadala. Sawa? Na kabla ya kwenda huko, dawa zote tunazozijua binadamu zimetokana na mimea na miti. Mimea, miti na maua. Sawa? Mimea, miti na maua ndo chanzo cha dawa tulizonazo leo. Na mwanzoni kabla ya kuja kwa viwanda vya kutengeneza dawa, mwanadamu alitumia miti, maua, mbegu kutokana na mimea, sawa, ili kutibu magonjwa mbalimbali yaliyokuwa yanamkabili. Lakini leo tunaita miti tiba mbadala. Nadhani hatuko sahihi. Kuna tiba mbili tu. Kuna tiba, ile tiba inagawanyika katika tiba ya kutumia dawa na tiba isiyotumia dawa. Sawa? Kwa kuna tiba inayotumia dawa, na dawa kwa maana ya kitu chochote ambacho mtu anakimeza au kinawekwa kwenye mwili wake kwa kutumia njia yoyote ile, iwe ya sindano, sawa? Na sindano nadhani ndio mbadala wa kuchanja. Zamani tulikuwa tunachanja kwa sababu wanataka damu ikutane na dawa. Sawa, kwa hiyo unaletwa tu kamtu huko, unachomwa hapo na inaweka hapo, wanaamini dawa inaenda. Kwa hiyo badala ya kuchanja saizi tunatumia sindano ambayo inaingiza ile dawa ndani zaidi. Na tunajua kuna sindano zinazochomwa kwenye nyama na kuna sindano zinazochomwa moja kwa moja kwenye mishipa. Sawa? Ambapo ni tofauti na hizo. Kwa kuna maendeleo kidogo, lakini namna ni ile, namna ni ile ile, sawa? Lakini tiba mbadala maana yake ni tiba ambayo haitumii kitu chochote. Hutumii dawa, yani umezi wala uchanjwi wala upigwi sindano, sawa? Wala ufukizwi, sawa? Si ndio eh? Lakini unafanya nini? Unapona ugonjwa ulio nao. Kwa mfano magonjwa yanayotokana na tabia, tunaambiwa tuache kunywa pombe, na ukiacha kunywa pombe hilo tatizo ulionalo linatoka. Hupate usingizi wa kutosha, unaambiwa bwana lala mapema, hujameza dawa yoyote. Unaambiwa bwana sijui nini, nifanya mazoezi, na hilo tatizo lako linafanya nini? Linaisha, si ndio? Hujameza kitu chochote. Kwa hiyo hizo ndio tiba mbadala. Au unaenda kule unapigwa neno, unaambiwa tushika kwenye kichwa hapo, mtu anakuombea kwenye TV na unapona. Sasa hiyo ndio tiba mbadala. Kwa hiyo tusichanganye kwamba, nadhani sio sahihi kuita, tuseme kwa mfano dawa ya mseto. Dawa ya mseto imetokana na mti wa mwarobaini na miti mingine. Sasa kama kuna Mruguru mmoja ameamua kuchukua mwarobaini akachemsha akanywa, sawa, na Mpogoro mwingine kaenda pale Ifakara kapewa vidonge vya mseto. Sasa tunahitaji ule mseto, ule mwarobaini wa Mruguru mbadala. Mbadala wa nini wakati vyote amevimeza na lengo lake ni kuponya malaria. Kwa hiyo sio kila ugonjwa unaweza kutibiwa kwa tiba mbadala. Yaani huwezi kuwa na malaria halafu ukaitibu kwa tiba mbadala. Hapana. Lazima uutibu kwa dawa. Sasa ile dawa inaweza kuwa ya kienyeji ambao wewe unaweza kuipata bila kuinunua, au ile utakao kwenda kuuziwa dukani kwa kulipa shilingi 2000. Na zote zimetokana na kitu kimoja, au mtu mwarobaini au nini. Kwa hiyo hizo ndo namna tatu. Lakini iko namna ya nne kwamba imetokea kinga imeshindikana, kuepusha kumeshindikana, kinga imeshindikana, tiba nayo imeshindikana, na wewe bado upo umeng'ang'ana tu. Ndio maana tuna watu wengine wanasema huyu akifa, wale wabibi wazee wetu mnawasingizia kwamba huyu kufa mpaka hawezi kupona, kufa mpaka bati litolewa aone mwanga wa jua. Sasa kuna namna nyingine ambayo imekwenda kwenye matibabu aina ya ni ilikuwa kwamba inafika mahara watu wanagundua kwamba huyu mgonjwa hawezi kupona, na mgonjwa mwenyewe anaona kabisa kwa kweli mimi siwezi kupona. Kwa hiyo anapelekwa kwenye hatua ya juu sana ya matibabu. Juzi tumemsikia mkuu wa majeshi mstaafu akieleza saa 24 za mwisho za maisha ya rais wetu mpendwa wa awamu ya 5 Magufuli, kwamba alipoona kabisa kwamba hapa mimi siwezi kupona, alimwambia nipeleke nyumbani. Na tunaona madaktari wetu saizi wanatuambia, jamaa, wanaita ndugu, jamani, huyu kwa tulichofanya nadhani mumpeleke nyumbani.
Na tunafanya hivyo kwa sababu wenzetu wameendelea zaidi, wana sehemu za hospitali ambazo wagonjwa wale ambao wanaona kabisa wamefikia kwenye hatua ngumu kabisa wanapelekwa, sawa, na kule wanaenda kupewa faraja, sawa, na kuwaandaa faraja, waendelee katika maumivu na wapewe faraja na matunzo ya kutosha. Sio unakwenda kwa mgonjwa mpaka unatamani hata kukutana naye, kwa sababu ukiingia kwenye chumba unaona chumba chote kinatoa harufu, sawa. Sasa inakwenda pale sasa matibabu ya kiroho anaitwa, ndio maana sasa ile anapeleka ile nyumbani, anasema hatuwezi kukupeleka, madaktari hawajasema, sawa. Sasa basi niitieni padri wangu na askofu niitieni. Sasa hapo tunampeleka kwenye kumpa mgonjwa faraja ili aende akijua amewaacha watu wanaompenda na wanaomjali. Aende apokelewe na Mwenyezi wake akiwa msafi kama alivyokuja. Sio unampeleka mgonjwa anatoa harufu mpaka Mungu anapata tabu ya kumpokea. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo tunapitia kwenye mfumo wetu wa afya, na ndivyo wasosiolojia tunavyouangalia kwamba ni mfumo ambao umejitosheleza, una kanuni, una sheria, kanuni, desturi na miongozo inayoongoza nani hiyo. Unatambua na kubainisha magonjwa yetu tunayapata katika misingi ipi. Tumesema ni ama tunaugua magonjwa ya asili, Mungu katuumba hivyo, lazima tutaugua hilo ugonjwa, ama kazi tunazofanya, ama tabia zetu, ama mazingira tunayoishi. Lakini tunaweza kupambana na magonjwa na tumetengeneza utaratibu wa kuepusha, kukinga na kutibu. Kutibu ambayo iko kwenye hatua mbili: kutibu kwa kutumia dawa ama kwa kutotumia dawa, tiba mbadala, au hii tiba ya mwisho kabisa ambayo ni kumfanya mtu aende kwa Mungu wake amalize maisha yake kwa hali ambayo ni ya faraja ya bila maumivu makubwa. Nawashukuru kwa kutusikiliza wakilisho letu. Napenda niwaage kwa kuwaomba kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania kwamba please don't forget to subscribe, share and comment. Asante kwa kutusikiliza.